Akizungumza na watendaji wa halmashauri ya wilaya Mufindi na wakuu wa idara, Ndilito amesema kinachowamaliza wengi ni hofu, hivyo watendaji wote wanatakiwa kuondoa hofu juu ya ugonjwa huu na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya.
Kitu ambacho kinatuumiza sana Watanzania na dunia nzima kwa ujumla ni hofu. Mtu ukiwa na hofu unahisi una dalili zote za ugonjwa fulani hivi, unahisi unaumwa kichwa, unahisi hofu. Hofu. Kwa hiyo tumepandikizwa na tunataka tutengenezewa ugonjwa katika akili yetu ya hofu. Nimewaambia wafanye kazi, waondoe hofu, wachukue tahadhari hizo zinazosemwa kwamba ugonjwa huo huenda ukawepo, na kuendelea kufanya mazoezi na kujifukiza na kupiga nyungu.
Aidha, amesema kama hofu itatanda sana ndani ya mioyo yao, miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali itakwama, kwani halmashauri hii imejiwekea kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 6 na kutekeleza miradi yake kwa kutumia mapato ya ndani.
Kwa kukusanya mapato zaidi ya bilioni 6 tumeweza sasa kutekeleza miradi yetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa. Tumejenga madarasa ya kutosha na mwaka huu hatukuwa na upungufu wa madarasa kwa sekondari na msingi, lakini pia tumeendelea kupeleka furnitures, kwa maana ya kwamba furnitures kama kwa mfano madawati na viti na meza za kukalia. Lakini pili, hapa ninapokuambia tunajenga makao makuu ya halmashauri ya wilaya Mufindi kwa kutumia mapato yetu ya ndani, dira na maono ya Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji, tunaelezwa kwamba kikao hiki kimefanyika kwa lengo la kuondoa hofu watendaji wa halmashauri hii ya wilaya Mufindi na kuwapa tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kutokana na hofu na taharuki zinazoendelea katika mitandao ya kijamii ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.